Naam, na kwa kiduchu tu katika zile pita pita za kwangu napomalizia, mpendwa msikilizaji, nikafika katika maeneo kadha wa kadha, bila shaka na kidogo pale nikafika eneo la Sotik kule Bomet ambapo kuna, unajua, shule zikafunguliwa na kuna bawabu wako pale kwenye mlango. Kuna bawabu mmoja ambaye amefutwa kazi katika shule moja katika eneo hilo, kisa na maana eti wakati mdosi wake alikuwa anaingia amepewa kile kifaa cha kupima joto, hakumpima joto. Sijui aliassume huyu ni mdosi wangu, kwa hivyo siwezi mpima, akamheshimu ama, lakini basi kwa kufanya hivyo amefutwa kazi. Ai, is it fair? Kama sheria ni sheria kwa mdosi ama si mdosi, sheria ifuatwe, au sio? Anyway, wacha nimalizie eneo la kule Mananja kule Embu, ambapo si pasta yasemekana kwamba alifurushwa boma la muumini mmoja kwa kuitisha sadaka kwenye karamu. Yaani jamaa ameenda kwa karamu na akaitisha sadaka. Inasemekana kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa amealikwa katika sherehe ya kuombea mtoto aliyezaliwa juzi, lakini basi naye akaenda akaitisha sadaka. Kwa hivyo wakaamua kumfukuza. Hey, usimnyoshee kidole mpakwa mafuta, lakini kwa sherehe wenyewe unaitisha sadaka, kwani ni ibada? Acha niachie pale, mpendwa msikilizaji, ni katika zile pita pita za kwangu, ni eneo la kule Embu Mananja kule. Nasema pastor ameamua ni siku ya birthday, kwa hivyo ni wakati wa sadaka. Ni kuzoea tu, ni bahati mbaya ulimi uliteleza, ama alikuwa na nia, sijui. Na je, ni vizuri pia kumnyoshea kidole kumfukuza? Sijui. Nimeachia hapo. Tafakari zaidi mpendwa msikilizaji. Make sure umeweka comment yako pale kwenye YouTube. Tafuta Victor Mandala pita pita za kwangu, chini ya video mojawapo pale unapata kuna neno subscribe, click subscribe, alafu notification bell pale kando ili usiachwe nyuma na lolote. Ndio basi mambo yalivyo kwenye pita pita za kwangu.